Unanyongwa, sio unafanya vitu gani? Ni kiwango cha malaika. Ndio maana watu kwenye ndoto unanyongwa. Ni kiwango cha malaika, ni kiwango kidogo sana. Kuna level unataka ufike udai Mungu. Kuna level ukifika nyumbani kwako, shetani kama nyumbani kwako ni kibaoni, shetani akifika hapa anaianza kuiona pale, tunaona maruerue ni moto eh? Ni moto eh? Ni kiwango ambacho shetani kusogelea ni ngumu. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Maandiko yanasema shetani alimtafuta Ayubu, akimpiga hivi amuone, akaenda mbele za mwambie Bwana, lo, huyu jamaa umemzika pande zote, umewekea ukingo pande zote, hatumuoni hata. Wivu tu. Mwanangu, nakuombea mwaka huu, nenda level ya baraka. Nenda viwango vya rohoni vya kumuona Mungu. Nenda viwango vya kutembea na Mungu na sio wanadamu. Nenda viwango vya kutembea na Mungu na sio malaika. Angalia Mungu alimgusa Yona, akamwambia kama haututoi hapa, ifike mahali mwambie Mungu, kama Mungu utanitetea kwenye hii boma, sitoi miguu hapa, sifanyi kazi yoyote. Kama Mungu utatembea nami kwenye huduma, kama naomba hata ndivyo kilichotokea kwa Musa, alidai kufa. Ambia kama utatembea na mimi sitakwenda nawe. Ambia uwepo wangu utakwenda na wewe. Akamwambia no, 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 uwepo wako ndio ni mzuri, lakini nataka uso wako, uso wako. Anasema kwenye kitabu cha Isaya, nitakushauri na jicho langu likikutazama, nitafanya biashara na wewe na jicho langu likikutazama, nitatembea kwenye familia kwenu na jicho langu likikutazama. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Sema fire. Maana yake nini? Kutembea na uwepo wa Mungu. Maana yake ukikanyaga mahali yuko na wewe. Anakuambia usiende hivi, nenda hivi. Pambana hivi, pita hapa. Maana yake uso wake unakuwa na wewe. Ukiingia kwenye duka anakuambia saa hii funga biashara, nenda kanisani. Saa hii nenda, maana wateja wamekuja. Nakwambia tukijifunza kutembea na Mungu, hizi biashara tunafanya mpaka tunachoka. Itafika mahali ukisimama karibu na duka lako masaa 2 tu watu wananunua vitu vyote, unaenda kulala. Maana saa imefika. Nataka nitamke uso wa Bwana utembee pamoja na wewe. Wangapi wananielewa jamani mahali hapa? Wangapi wananielewa mahali hapa? Wangapi wanataka uso wa Bwana uende pamoja nao? Na ili uweze kutembea na mimi, ukijifunza kinachokwambia, hakuna ugonjwa utakaa ndani yako. Ya kwamba hata utasi unayekuja nikuombee haitakaa. Hivi naelewa vizuri? Wangapi wako tayari kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kiwango kingine? Maana kitu hivi Mungu anasema uso wangu utakwenda na wewe. Musa akaenda akasema naomba kama tutaachia kiwango cha malaika, utaachia na uwepo wako, lakini uso wako nataka. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Choma mahali. Sisi nitoe mfano gani unielewe? Au njoo tu moja. Moja tu aje. Sawa. Maana yake ni hivi, simama. Simama, angalia kule. Simama. Maana yake ni hivi, uso wangu utakwenda na wewe. Sema amen. Huyu mama kuna biashara yake, kuna mipango yake. Mimi nakaa hapa. Kama unaona nini? Naona watu. Nenda. Nenda kachukua ile meza. Na iangalia. Weka hapo. Weka hapo. Tofauti na kumtuma mtu awe pamoja naye. Yule mtu atakuja atamwambia tu, mimi nimetumwa nikupe nguvu na kufanikiwa kwa hilo. Lakini sio namna ya kuweka. Nimetumwa. Lakini mwenye kazi akiwepo anakupa wete, anakupa nguvu, alafu anakuelekeza cha kufanya. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa basi. Nataka uso wa Bwana ukawe juu ya nyumba zenu. Nataka uso wa Bwana ukatembee pamoja na wewe. Nataka Mungu akatembee na hiyo biashara yako. Nataka Mungu akatembee na watoto wako mwaka huu. Ni maombi yangu Mungu akatembee na mmoja akiwa porini. Ni maombi yangu Mungu akatembee na kakaka akiwa porini. Ni maombi yangu Mungu atembee na nyota yako mwaka huu. Ni maombi yangu Mungu atembee na vitu vyako mwaka huu. Mungu akuinue kwa viwango, sema amen. Nenda kasomesha habari kutembea na uwepo wa Mungu ni utakatifu, na leo utakatifu wa nani? Utakatifu ni kitu muhimu sana. Utakatifu ni kitu muhimu sana. Maandiko yanasema Mungu aliposhuka akamwambia, kwa sababu Mungu alimpenda Musa sana. Akamwambia kwa sababu umelia sana nitapita mbele yako. Kasome hiyo habari. Alafu akamwambia nitapita, maana hakuna aliyeniona akaishi. Maana mimi ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni sauti. Kama ambavyo naongea hapa, Mungu ndio sauti. Akamwambia nitapita mbele yako. Musa, hakuna aliyeniona mwenye.
Mwili wa damu na nyama akaishi. Ndio maana kitabu cha Mwanzo alikuwa anamtokea Ibrahim na Adam. Maana Adam alikuwa na ule utukufu wa kimungu, alipokosea Mungu akaimani penye dhambi. Akahama. Ilibidi atengeneze tena hekalu. Sababu mpaka leo kanisa hilo kanisa ilianza kama tabernacle, kwa hiyo hema ya kukutania. Ndivyo ilivyoanza. Ikatoka pale ikaja kitu kinaitwa mahekalu. Kwa maana unaposoma habari za Yesu alikuwa anaingia hekaluni. Yesu akaja akavunja. Ndio maana Yesu akasema nitavunja ile hekalu na ndani ya siku 3 nitalijenga kanisa. Alikuwa anamaanisha nini? Anawaambia haya majengo, mahekalu ndiyo mnaojenga, nitavunja ndani ya siku 3. Alikuwa anatabiri ya kifo chake kwamba nikishavunja nitalijenga kanisa, na kanisa sitajenga kama majengo, nitajenga kanisa ndani ya mtu. Maana yake mtu akitembea anatembea na kanisa, mtu akiishi anaishi na kanisa, mtu akilala analala na kanisa. Sema basi amina kama unabarikiwa. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Haji kuchukua ya mabati, haji kuchukua hii madhabahu, anakuja kuchukua kanisa ambalo limetakaswa kwa damu yake. Anakuja kuchukua watu ambao wamekuwa kanisa, ndani yao Mungu anakaa ndani yao. Naongea na mtu mmoja ambaye hata parapanda ikipiga leo mbinguni wanaiona, hawaogopi kifo. Unajua Mungu akijenga kanisa ndani yako, huogopi kifo. Hata dunia ikisemekana dunia imefika mwisho inaharibika, unasema tuko na baba yetu ambaye tunatembea naye na hata saa ikifika tunaenda pamoja naye. Watu wenye mashaka ni watu ambao hawako ndani ya kanisa. Sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana mimi hapa sina mtu, sina madini yangu, sina sijui wa shirika gani, watu wakija na wahubiria na waombea. Maana wao ndio mwili wa Kristo. Sema basi amen. Sema basi amen. Mwambie mwenzako wewe ndio kanisa. Na Yesu akija anaweza akaja usiku, haji kuchukua Alfa na Omega, atakuchukua kwenye ndoto. Atakuchukua huko huko unaondoka. Lakini wakati tunamsubiri Yesu, nataka tutembea naye. Ndio maana Yesu akawaambia watu, msichunguze chunguze, maana ufalme wa Mungu hauko mashariki wala magharibi. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sema basi amina. Wangapi wananielewa mahali hapa? Kwa hiyo tunapokwenda kufanya vita leo, tafuta adui wako yuko wapi. Nani anakupiga vita? Nani anakutafuta? Yuko wapi? Ana uwezo. Kwa mfano hata mtu akitaka kukupiga, yaani kimwili tu kabisa, kimwili kabisa, mtu akataka kumpiga Elisha, labda anapambana naye, nataka huyu mtu, nataka nimfungulie kesi, huyu mtu nataka afilisike, huyu mtu nataka. Kitu cha kwanza atakachoangalia, ataangalia ana uchumi kiasi gani. Je, nikimkamata nikimpeleka pale kituoni polisi, je, ana pesa? Anahesabu moja, udhaifu mojawapo, hana. Anarudi anasema kwenye familia kwao kuna mtu mwenye uwezo ambaye anaweza akajitokeza kumtetea. Anajua hayupo. Je, nitakapomfunga, je, kuna mtu katika ukoo wao ambaye anaweza akajitokeza kumbeba? Kama yupo, unaanza kuona adui wako anatafuta wale marafiki zako kuwajaza kwanza uongo. Kwanza wanakutenga kwanza na watu wako sahihi. Hivi unanielewa vizuri jamani? Wacha niishie hapa alafu siongee. Sikiliza, adui akitaka kukumaliza, hata mashetani, hata watu wa kituo, hawaji moja kwa moja kwako. Lazima uangalie kwenye familia wa kina Mary. Nataka nimuue mama yake. Nataka niachilie roho ya faraka. Nataka niachilie roho ya madeni. Nataka niachilie matatizo. Lakini ninapokwenda kupiga ile familia, je, kuna mtu anaweza kujitokeza kwa mtetezi? Anakuta Mary yupo. Mfano tu. Kama Mary yupo, kabla hajamshughulikia mama yake mfano, kitu cha kwanza anachopambana nacho, anapambana na nguvu ya mama yake. Kama nikimgusa mama yake Mary, Mary atajitokeza kumkingia kifua. Na sasa tutakachofanya tumdhoofishe. Wanatafuta nguvu ya Mary inatoka wapi? Labda inatoka kanisani, labda inatoka madhabahuni, labda Mary anachojivuna nacho ni ile madhabahu. Kitu wanachofanya, wanatafuta uchafu kwenye ile madhabahu, kuchafua kila kitu ambacho Mary anakitegemea. Alafu huko kwa kishachafua, wanaachia maneno machafu, ili kama kwa mfano labda Mary ananitegemea mimi mfano. Kitu wanachofanya wananidhoofisha mimi. Isa kwa vitu vingapi? Wanaweza wakaninukisha mimi. Wanawahi nguvu ya Mary kwamba Mary anategemea Elisha. Sasa tumdhoofishe Elisha. Kwa mfano labda ana pesa, tumtupie roho ya madeni. Tuhakikishe na maandamo na matatizo. Kwa hiyo tukimpiga mamake Mary, Mary akijitokeza kukimbia kwa Elisha, Elisha yuko kwenye moto. Kwa hiyo hatapata msaada. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Oh my God, Mungu anipe ufunuo jamani. Mungu ampe kila mtu ufunuo. Mungu ampe kila mtu ufunuo. Kwa mfano, Mungu anajua Shetani anasema nampiga huyu mwanaume, tunampiga kale kama mwanaume wake, tunampigaje? Tunamshusha akose mwelekeo wa maisha. Lakini kabla hatujampiga huyo mwanaume, nani huwa anamsaidia katika ulimwengu wa roho? Wanasema ni mke wake. Tukimgusa ule jamaa kumtumia maroho ya matatizo, mke wake atatukamata, atatutandika sawa sawa. Kwa hiyo tutakachofanya, kamateni mke wake. Unaona, unashangaa mwanamke, unashangaa kwenye ndoa umepigwa, unapita kwenye matatizo, yani unashangaa mwanaume anakuja amevaliwa, anakuona kama takataka, wewe ni jalala, hakuoni, ni mbwa kabisa. Unashangaa, hey, inakuwaje tena? Unadhoofika. Ukishadhoofika, unasema tumeshamaliza huyu tayari tumeshamtenga na uwepo wa Mungu, tumeshamtenga na nguvu za Mungu, kwa sababu tumeshamtenga ni rahisi kumwingilia. Unashangaa mwanaume anakuwa ajali, anashangaa amekamatwa, unashangaa kumbe aliyekuwa analinda ni wewe. Kwa hiyo ukiona vita yote usigive up, usiangalie vita, usimwangalie mwanaume kwa sura ya kibinadamu. Nenda rohoni, mwambie najua aliyekaa ndani yako sio wewe, nami nakuja mbele za Mungu aliye hai na ikimbilia hiyo madhabahu initie nguvu kwa upya. Na ukija hapa unamwambia shetani, najua umepitia kwa mume wangu ili nidhoofike mimi, najua umepitia kwa kahaba ili nidhoofike mimi, lakini sitadhoofika. Nimefika kwenye madhabahu itwayo moto, ambaye kuna nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Unaanza kutuma mishale, unashangaa fahamu za yule mtu kule zinageuka, mashetani wanamwachia. Naongea na wale watu ambao Mungu anawategemea kuwavusha watu wengine. Naongea na wale watu ambao Mungu atawatumia kama silaha na rungu za vita vyake. Sema basi fire. Sema fire. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wanapata ufunuo sasa? Sikiliza, najua umekuja nikuombee. Nataka nikufundishe uende level fulani. Level fulani ambayo hata kama siko na wewe unajua kabisa, kumbe vita vikija, shetani mwanamke kahaba akimteka mume wangu, oh, kumbe anayetafutwa ni mimi. Sitakiwi kupambana na huyu mwanaume, afanye atakachofanya, natakiwa niende mbele za Mungu kwa namna yoyote. Biblia inasema silaha zote, unaweza ukatumia silaha ya sadaka, kaambia Mungu, hii sadaka naiombea, haiendi madhabahuni kama sadaka, inaenda kama maangamizo. Kama umetoa sadaka, hii sadaka inaenda kwa ajili ya sadaka zao, kwa namna yoyote, kwa mbinu zozote. Na ndio maana jamani wanangu, unatakiwa utumie mbinu zote kumshinda shetani. Sema fire. Sema leo Bwana atanisaidia. Kwa sababu unapambana naye kile, ndio maana kuna watu wengi mlipambana wake zenu, mlipambana waume zenu kimwili. Unashangaa yuko na mwanamke, sio amezaa. Hey, unasema hey, simama hapo. Sikupangi nini? Ni kitu gani nimekupunguzia baba fulani? Unionaje? Umeshanifanya mpaka zimekuwa malapa. Si wewe unanichezea? Nilipokuja kwako si nilikuwa saa 6. Si ulipata mpaka na homa. Hivi nakumbuka ulipokuwa unakuja nakwambia kuna wanaume wananitafuta. Nilikuwa yani sijui hata kitu gani kimenifanya nikupende wewe. Mdomo umekaa kama beki. Hivi hujui wanaume wangapi hivi hujui? Yaani nilikuwa nikitembea mpaka na wakawaka kama saa 6. Leo umeniona kama kaniki. Unaendelea ni huyo? Yaani kuanzia leo hupati chochote na kukomboa. Nini? Akienda kule sketi, na sketi, delepeni, sijui shuka, sijui nini. Usisogelee. Nilikwambia, hakuna niache. Sasa nikaenda kwenu, kwetu. Unajua ni mwanaume wangapi kunifuatilia? Wewe ni wa 30. Wewe ni wa 30. Yaani nakumbuka yule mtu, ningekuwa na fulani leo, ningekuwa na fulani leo, ukasahau, ukashindwa kujua kwamba pamoja na kuwa walikuwa 30 waliokufuata, lakini aliyefunga bao ni huyo huyo, hata kama ana sura kama tembo, ni huyo huyo aliyefunga bao, hata kama akicheka hajui kucheka, huyo huyo ndiye aliyefunga bao, huyo huyo. Mungu alijua utaolewa na mwenye midomo kama bekeri, lakini akajua ili atakayetuliza huyu mwenye bekeri, maana kuna kitu nimeweka ndani yake. Mama Alfa njoo, kaa pamoja naye. Sara njoo, kaa pamoja naye. Ndani yako nimeweka furaha, ndani yako nimeweka anointing, ndani yako nimeweka mafuta, utamlinda. Kitabu kile cha Yeremia inasema Mungu ameumba jambo jipya chini ya jua, mwanamke atamlinda mume wake, sio kwa panga, sio kwa maneno, sio kwa vita, ila anasema atamlinda kwa maombi. Na kuna maombi itapita. Arabashaka, nyanyuka kama unaamini basi, hata kama umekaaje, malaika atapitisha Bwana mpaize. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Mwambie mwenzako hata kama mdomo umekaa kama chapati, ni wa kwako tu. Hujaenda kwa bahati mbaya hapo, kuna kazi ya kwenda kufanya. Ulienda kama mwanamke, lakini Mungu aliona ushujaa ndani. Mungu aliona roho fulani ndani yako. Mbona wewe hujaolewa na wale wote? Kwa nini wamekuoa? Mbona ulikuwa unajishibedua? Ulikuwa unachambua chambua kama karanga. Baba anakuchambua kama karanga, lakini aliyeshika namba 1 ni huyo. Sema basi amina. Ni huyo. Hata kama umeingia kwenye boma na wengine hata hapa mama mkwe hakutaki. Na nikwambie mwanangu, acha upumbavu, acha kulala. Wewe unapigwa, nenda. Hadi. Mama mkwe. Nimeshachoka na hii mama. Mbona niambia kwetu? Mama mkwe, kijana wako ananipiga. Hakuna mtu sianipi. Sijui nimemkosa nini. Amekuja nikamwekea chakula akapiga teke. Wewe acha upumbavu. Wakati unamweleza baba mkwe na mama mkwe, mama mkwe anasema, omba. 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 Kwa hiyo sisi kwa pole mwanangu. Anasema ungejua sikuwa nakutaka. Ulijinga nimekung'ang'ania nilikuwa sikutaka tuingie miguu hapa. Ai jamani, aya, mama mkwe, sijui unanienda kwenye unaambia unaenda kwenye usiende alafu hebu subiri nitamuita. Akimuita ambie umepiga ngapi? Basi nimekwambiaga mwanangu pambana. Si nilikwambiaga ukasema nampenda nampenda. Shika. Beba. Beba. Si nilikwambiaga hiyo familia sio familia. Mwanangu ukiona vitu ongeza moto. Chomoa. Bado mimi ni kijana naweza kubeba ndizi. Mnafiki tu, ngoja uondoke kama ataenda kumwozea. Tutajua roho ipo. Koma. Akinyanyua mguu mwambie hapa hanyanyui mtu mguu. Vita ni wake. Nitafanya vita rohoni na vita nitafanya mwilini. Ifike mahali mpaka mamako aseme haka katoto nyoka. Haka katoto babako hapa hapa nimechoka. Na kila nikienda kwa waganga, TV ikija haonekani. Kiti kila tukimtafuta haonekani. Kwa nini usionekane? Hautaonekana. Damu ya Yesu na uwepo wa Bwana imekuatamia. Wakikutafuta wanakuta michele kwenye TV zao, wanakuta moto kwenye TV zao. Natamka kinabii, hakuna atakayeondolewa. Utadumu na utaishi. Angalia mtu aliyekaa mbele, natamka upako na nguvu za majira zile ndani yako. Sema basi amina. Leo nawaficha mwanangu kwenye hii madhabahu. Atakaye kwenda kukuangalia kwa waganga Sumbawanga, aambie yule dada hawezekaniki, kaeni mbali naye. Yule kijana hamtaweza, kaeni mbali naye. Pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Mwambie mwenzako omba. Mwambie omba. Kilio chako kiishie madhabahuni na ndani ya chumba chako. Wewe na kaka na mnaenda kwa kaka mdogo tu. Ungejua kaka tulikuwa tunamtaka huyu hata mama alimwambia. Anaenda kurudia. Hey, mtu mwenyewe hana maana. Tena amekaa kiuno kimebinda kama kibinangoe. Kiuno kenyewe kimekosa balance. Akitembea anatembea kama marinda. Hata juzi tulimuona fulani amekuja hapa na pikipiki saa 5. Tulimuona fulani amekuja saa 2. Walikaa masaa mangapi? Walikuwa wanafanya nini? Yaani kuna watu mnajadiliwa hapa, Mungu saidia. Huyu Mungu tu. Yaani ingekuwa mnatoboka, yaani mngeshatoboka mngeisha. Hata juzi alisema anaenda Mbezi, sio Mbezi. Alikuja saa 4. Alikuwa wapi? Hata kale katoto kimwangalia, anafanana vile kaka, anafanana. Anafanana kweli. Sina katoto kamekaa hivi kama kashetani. Tunahisi. Mwanamke anasema, yule ni jinga, nimemzaa lakini Hanionagi, hata nikimwambia hanionagi, na hataona, na hatampiga mke wake, na hata mke wake. Kwa mafuta hii madhabahu watapendana mpaka kifo kiwaachanishe, watapendana mpaka mwisho wa safari, watapenda mpaka mwisho wa safari. Sema basi amina kama unanielewa. Wana balaa buluu wanaokutafuta, wana balaa buluu wanaokupiga. Kwa somo la leo, wewe ni shujaa, ni askari hodari wa kushinda vita vyote. Omba. Mwambie mwenzako omba. Unaenda kimwili tu. Mara amekuja. Hebu naomba simu yako. Sweetie. Hebu niambie. Hii sweetie ni nani? Mai ni nani? Utamlinda kimwili. Kienda kimwili utapoteza ndoa. Kienda kimwili utakufa na utakufa na pressure. Kama mmoja ambaye niliwahi kusikia siku moja, Mungu wangu nisaidie nimaliza. Mama moja alikuwa anamfuatilia mume wake hivi. Anajua mume wako yuko mahali fulani, yuko na mtu fulani. Sasa wanafiki unajua wanakuleta, shetani anamvaa mtu wako, kuna watu watawavaa wakufikishie taarifa ili wakuumize. Mwanangu nikwambie, yeyote anayekuletea taarifa ambayo sio aidha ya mtoto wako, aidha ya mama yako, aidha yote, mwambie sijakutuma wewe mlinzi. Yaani wewe, haujuagi tu. Mume wako yuko tukakuta amepakia pikipiki na yule demu. Yule demu ni balaa. Ni chumvi. Unacheza na fulani ambaye anaweza ku unasema wewe uko wapi mwaka wa ngapi sasa hivi wewe? Una akili wewe. Yaani wanakupangu. Na yale maneno yanakuja kwa sababu shetani ameshawavaa. Yale maneno yanakuja kama sumu. Hivi unasema kweli? Hivi unasema kweli? Kweli eti. Bwana jipange. Kakate. Jipange au kusaidia hata lolote ukifika mwambie anzisha, ukikata mwambie hatukuwepo. Hatukuwepo. Utamcheka tu Elisha, lakini utakumbuka haya kama utashika ninachokufundisha. Sema basi amina kama unanielewa. Unashangaa unaanza kuumia, unapata kuna watu wana sukari hapo, wana pressure lakini sio mapepo, stress. Unaweza mpaka unashindwa hata kula. Wewe kula. Kunywa maji. Yaani ukikuta mtu anakuletea taarifa chako, fanya hivi. Fanya basi. Awe naye. Kwanza akianza kusema, yaani, acha nikwambie, anatikisa na kiuno, kiuno chenyewe kimekuwa flat. Kimetoka kama mbogori lakini kwa mdomo. Kama ulikuwa unaosha mama sahani, shikilia sahani hivi. Masikio yawe makubwa, mdomo mdogo. Ilikuwa tarehe ngapi? Saa fulani. Alikuwa mama. Akasema, subiri nikumalizie shosti. Una haraka, mwambie nimeweka kituo. Fika mwisho wa kituo. Anaongea akifika mwisho wa kituo akaweka kalamu koma. Mwambie umefika kituo, mwisho wa kituo, umeweka koma. Okay. Kwa nini umeniambia? Nilishapita hapa hapo. Kwa nini umeniambia? La pili, nimekutuma. La tatu, nimekupa kazi. La nne, nakulipa mshahara. Kwanza la tano, nakupa hongera kwa kuingia kwenye kazi sio na malipo. Hongera. Umefanya kazi vizuri sana, nakupa hongera. La sita, unaonaje ugeuze miguu yako? Unaonaje ugeuze pikupiku zako? La saba, naomba nikutume kama hujageuza pikupiku zako. Nenda kawaambie wale waliokutuma na yule mhusika uliyesema umeonana naye. Nenda kawaambie yule ni shujaa, hakuna, anakula, anacheka. Alafu la nane, nenda kawaambie nimepata taarifa, waendelee na wabariki tena, na waombea Mungu awafungulie milango salama kama wanaenda Moshi. Tena tena tena, subiri subiri, mbwa wewe, subiri, maana sijakuita kwangu.
Ngoja nikupe 500. Hebu chukua hii 500, nenda wafikishie taarifa, waambie kama walikuwa wanaenda mahali fulani kunywa soda, naomba niwaongezee juisi. Kama wanapanda basi la kwenda Nairobi, wapande, waambie nunua koki ya 500 ule 1000, chukua na 1000, chukua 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 hii 1000, niambie akanunue soda ya baridi kwa kile.
Nini?
Wakati wanapiga stori na huyo na wao maongea zako, angalau mshiriki wote, angalau mpunguze Zanzibar, endelea na safari, mwambie kwenda huko, na nikasema napokea upako wa Alfa na Omega.
Amen.
Wangapi wanasema ndivyo itakavyokuwa?
Amen.
Unabarikiwa mwanangu.
Amen.
Wangapi wanasema nimejengwa sawasawa? Chukua kwa mwambie, chukua, sitaki mimi sikuja jamani, sio msamaha. Chukua 1000, nenda fika kwa yule mkotaji wako na huyu unayesema sijui kuna nani, nenda kamwambie nimepata taarifa na wanunulia soda koki na baridi ya fish. Wanywe,